Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama mbele yenu kutoa shuhuda. Aliyeko mbele yenu ni Profesa Hefsaiba Kisanga, na aliyeko pembeni yangu ni mume wangu kipenzi Dr.
Amen.
Dalton Kisanga.
Amen.
Tuko mbele yenu kuleta ushuhuda mmoja wenye sehemu tatu.
Amen.
Sehemu ya kwanza, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nabii ambazo alimtumia baba yetu Evangelist Daniel Joshua, nabii ambazo zilikuwa za jumla na nyingine za binafsi ambazo zilinilenga mimi mwenyewe. Nitaanza na ya jumla nije na ya binafsi. Ya jumla, aliwahi kutoa unabii wakati wa mkesha wa utakaso kwamba anaona neema ya watu kuwa madaktari na maprofesa. Alipotamka neno lile, nilisikia nguvu ya ajabu ndani yangu, na akasema yoyote anayesikia katika haya akimbie mbele. Mimi kwenye mkesha ule nilikaa katikati, lakini nakumbuka nilikuwa kati ya watu wa kwanza kufika mbele tukiwa na Profesa Christina. Unabii binafsi ulitolewa hapa Januari 20 kama sikosei, ambapo baba alitamka. Kwa unabii uliachiliwa hapa na baba kwamba nitaenda kuwa profesa just few weeks baada ya pale.
Sasa huyu ukimuona utashangaa, baada ya miezi michache kutoka sasa mpaka mwaka huu utamsikia anaitwa profesa. Kwa nini? Lile jina Mungu alilolikusudia limekuwa kwa sababu Bwana amesema. Mbona una makofi mazito namna hiyo? Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako.
Father, thank you for your glory.
Asante kwa ajili ya sasa umemuinua.
Thank you for you have lifted her.
Na tangu sasa ukamfikishe sasa kwenye cheo cha uprofesa.
From now, can you raise her to
Akisimama tena hapa akawe na ushuhuda mkubwa wa baraka, na kila atakayesikia akalitukuza jina la Bwana, sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya madhabahu yako, katika jina la Yesu aliye hai.
when she stands here, may she have a great testimony. And everyone who hears may glorify the name, not for her sake, because for your altar. In the name of living Jesus, nisikilize.
Listen to me, you will be a professor not for your sake, for the God's sake.
Utakuwa profesa, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu. Clap your hands for Jesus.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Hii ilikuwa Januari 20 na tangazo lilitoka tarehe 18 mwezi wa 3 la kuwa profesa.
Sawa.
Lakini kingine ambacho ninamshukuru Mungu ni maombi ambayo baba alifanya nilipoenda kumwambia kwamba nimesubmit dokumenti zangu, ninataka kusubmit. Kabla sija submit nilienda kumwomba baba aniombee. Baba aliniambia ninyooshe mkono wangu wa kulia, nikanyoosha. Akaomba na kutamka mara nyingi, there will be no rejection. Nikaenda kusubmit. Kazi zangu nilizo submit zote zilipata grade 1.
Pe Yesu makofi mazuri sana. Amen. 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 Aha.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu the highest grade kwa kila paper ni grade 1. Unaweza ukapata moja ndio kubwa, 0.75, 0.5, 0.25 kutegemea na mtu ambaye atasoma pepa zako. Kwa ninatoa ushuhuda huu si kwamba nina akili sana, lakini ninajua ni neema ya Mungu imenibeba na madhabahu imenibeba.
Amen.
Moja B, ninamshukuru Mungu kwa kunipa baba wa kiroho ambaye anaendana na destiny yangu. Ninasema hivi kwa sababu mwaka 2023 tukiwa madhabahu ile kule, baba alisema anasikia neema ya kuandika kwa madaktari. Akatuita madaktari wote akatuombea. Baada ya pale tulipoombewa, nilipata wepesi, raha na kuandika kwa urahisi sana. Kwa hiyo kama isingekuwa baba wa kiroho kuwa na ule mzigo ndani yake juu ya watoto wake, perhaps nisingekuwa profesa leo.
Wow. Pe Yesu makofi ya utukufu. Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, kama ambavyo baba alisema hakuna hatima bila madhabahu. Ninaamini kabisa nimekuja katika madhabahu hii ambayo inaendana kabisa na hatima yangu.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Wako watu ambao wamerizika na maisha wanaoishi,
There are people, they are satisfied by the kind of life they are living.
wamerizika na viwango walivyo navyo, wala Mungu haoni namna ya kuwasaidia kwa sababu wamerizika.
They are satisfied with their dimensions of life. And God sees no means to help them because they are satisfied.
Lakini afadhali anasema aliposikia tunatangaza kwenye mkesha wa utakaso,
But she said, when you heard we're announcing in the sanctification night,
Mungu anaenda kuwafanya watu madaktari na profesa.
God is going to make some people doctors and professors.
Anasema yeye alikuwa amekaa mbali, lakini anasema alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika wa kwanza.
She said she sat afar. She was among the people who came there the first.
Utajueje ya kwamba umepokea?
How would you know you have received?
Ni kile unachojisikia.
Is what you feel.
Kama usikii chochote, hata kama umekaa kwenye kiti, haujapokea.
If you feel nothing, even if you're sitting there somewhere, you have not received it.
Saa zingine ukiona tunasimama hapa tunahubiri,
Sometimes when you stand here and preach,
ukalisikia lile neno limekuja kwa nguvu ndani yako
and you hear the word fall into you strongly,
katikati ya mahubiri yote, lakini lile neno likakujaza nguvu,
amidst all the preachings, but that word has come into you strongly.
maana yake lile neno limetumwa ili likusaidie.
That means that word is sent to help you.
Ukilichukua ukaenda kulifanyia kazi na ukaamini, maisha yako yanabadilika.
If you take it and apply it and believe in that, your life transforms.
Lakini ikiwa unakuja ibadani usikii chochote,
But if you come to church and you feel nothing,
maana yake hauna imani ya kupokea.
that means you have no faith to receive.
Sasa huu ni mwanzo tu wa profesa huyu, watatokea na maprofesa wengine na wengine na wengine,
This is just the beginning of this professor. There shall be other prophets and others and others and others.
ili Mungu alitukuze kanisa lake
For God to glorify his church,
na ili Mungu awatukuze watoto wake.
for God to glorify his children.
Hii ni kukuonyesha kwamba kila neno linalosemwa
This to show that every word spoken, believe it and take a step.
liamini, alafu chukua hatua. Muamini Mungu, alafu chukua hatua.
Believe in God and take a step.
Ahadi yoyote ya Mungu haiwezi kutimia kama hujachukua hatua yoyote.
Any God's promise, it cannot come to pass if you take no step.
Yesu makofi mengine.
Celebrate Jesus.
Una neno jingine?
Yes, la mwisho, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya mume wangu. Mume wangu amekuwa ni destiny helper katika safari hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu labda kitu ambacho kanisa halijui, mimi wakati naoana na Dalton nilikuwa mwalimu wa sekondari na nilikuwa na diploma ya ualimu. Kwa hiyo mume wangu ndio aliniinspire kwenda kusoma first degree na aliniinspire kusoma kwa bidii, akiniambia unaweza ukabaki kufundisha chuoni. Na ikawa hivyo, nikamaliza first degree vizuri kwa marks nzuri kabisa, na akaniinspire kusoma masters, kusoma PhD, na vile vile alikuwa side by side katika safari yangu ya kuwa profesa.
Pe Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa kweli Baba, tunapenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na kanisa pamoja na Mungu wa madhabahu hii aliyetupigania katika safari ya kitaaluma ya mke wangu.
Amen.
Tunashukuru sana, tunamtukuza Mungu na tupo hapa kushuhudia ule unabii uliotamkwa katika madhabahu yako tukufu. Asante sana, na tunawashukuru na washarika wote pamoja na watumishi wote katika safari hii.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Asante sana.
Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya profesa huyu, Bwana akakumbuke na watoto wako.
As you thank God for this professor, Lord, remember your children.
Bwana akakumbuke na kizazi chako.
Remember your generation.
Inua mikono yako. Baba, asante kwa sababu huu ni uzao wa kwanza tunauona. Na asante kwa sababu tumeuona wema wako na nguvu zako. Na sasa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, jina lako likatukuzwe katikati ya watu hawa. Kamsaidia kutembea sawasawa na mapenzi yako na kuyafanya yale ambayo umekusudia yafanye katika jina la Yesu Kristo. Adui hana nafasi juu ya maisha yake. Asante kwa kumuinua kwenye nafasi nyingi kubwa zilizo mbele yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Haleluya. Sio mwisho wa ushuhuda wenu, ni mwanzo wa shuhuda zingine kubwa zipitazo kawaida ya kibinadamu.
You know the end of a testimony is the beginning of more testimonies.
Pe Yesu makofi. Karibu sana.